Walikuwa kwanza wajanja. Unapata ati hivi ndio ataanza kufanya. Akufire. Red flag ya kwanza, ukianza kudate dem, aanze kuambia story ya birthday, ati manze, ati next week ni birthday yangu. Bro, usifikirie hata mara mbili.
Hepa.
Police brutality kando kwanza, acha nikimbilie life yangu bro. Hawa goods ni kama tu.
Fight ya hii.
Mimi nimecheki cheki hapo hivyo. Next minute ya Rimis.
Smile, smile, smile.
Kuja.
Kudesh ni the only thing inaweza determine kama mwanaume atakuwa either happy ama sad.
Kudesh.
Kudesh.
Alafu unaniekaeka, alafu unakuja kunipea ujinga. I want to eat.
Ndio dish.
La vida, la vida es un carrusel.
Ni kama babu hajatuallow tuanze podcast.
Babu atuallow, mababu atuallow.
Babu, can you just release us we start this shit?
Release us, release us.
Okay, tunaweza anza.
Yes.
Yes, kama una don't sleep over na uchuji, respect huyo mtu. Respect that person. Kama ni
Manze, Ruto amekaza.
Ruto amekaza nini?
Hiyo inakuanga tu ending ya kumaliza tu.
Hapo kwa sleepover Ruto ametokea wapi?
Ukiwa tu na shida, si aziriwe jamaa anajituma.
Aziniwe uko tu na shida unaekelea Ruto.
Si kuna mtu umesifu hapo hivyo asifiwe.
Alright.
So, when,
Wa baba, wa mama, wa mama wako 30, watu wanakaa wako 20. Wasichana wako 30, but wanakaa wako 16. Mabuda, washosho, vijana, tunasahau kina nani? Wale mademu pia, wale mademu kuja na food.
Walevi.
Yeah, it's another episode of UPUZy Podcast. Episode ngapi?
4.
4. Episode 4. 4 kwa Kiluhya ni chine.
Chine.
Kwa Kijaka ni
Na inakaa jina bro.
Chine.
Inakaa ngwen.
4.
Inakaa ngwen.
Ndara, chibiri, chitaru, chine.
No.
Kwani yero ni nini?
Zizi, mimi hata sitaki.
Sidi ya Chelsea ni hivyo.
Aujua, mimi ujuangi mimi ni wale hatuongeangi, hatuongeangi.
Aujua ati mimi usikia tu na sibongi.
Tunasikianga tu lakini hatuongeangi.
Alright, sikujaji. Najua ulizaliwa tao.
Zi.
Hata ushago kuona ujui.
Mimi ni mtu wa ushago by the way mbaya sana.
Hata
Nile kuna kichele ili nishika tu kidogo hivi nikakuwa light skin all of a sudden.
Undai ukishika kichele unakuwa light skin.
Ni do wewe unajua si usidhaninge ati wewe ati ni nini ati wewe uko hii ni kala yako.
So unajaribu kusema nini kunihusu?
Hii si kala yako bro.
Ni pesa tu sina.
Do ndio hauna. Wewe kwanza uingie kwa cash flow ingine tu steady tu hivi. Ai.
Na vile nadhani
Competition ni hapa, unanipea compare hapa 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 hapa.
na sija bleach.
Hapa, no bleaching mzee.
Ni do tu.
Do tu kuingiza tu unaangalia account yako.
Hiyo ndo wanasemanga kuoga kwa maziwa.
Kosa. Maziwa sasa inakuosha.
Oh shit. Okay.
Sasa hii sio kala yako bro.
Kama kuna mtu ako na maziwa hapo nje anaona inaweza niosha. Anisaidie bana. Nafaa kuosheka.
Manze kweli.
Huyu kijana hajaniambia fiti.
Ni ukweli though.
Amesema anakaa chini ya, anakaa laani yani, amesema hivyo in short.
Kuna story nilisikia. Kwanza saa hizi unaona the maandamano ilikuwa imetoka, watu wameumia and stuff. Mnapelekwa OC, unaget? So kuna story nilikujanga kusikia kuna jamaa alikuanga doki for over 10 years. Huh? For real, in true story.
Mimi hata sijapiga kitu.
Kwa nini una story zangu zikianza come through na like haya huyu anacook. I ain't cooking.
Si, huyu jamaa alikuwa doki for 10 years
Hii ni true story. Alikuwa doki for 10 years plus. Sio tu 10 years, 10 years plus.
plus.
Yani sijui exact hapo.
Hadi hakutaka kuretire, aliendelea na kazi.
Hakuwa tu unajua, so ni mtu alikuwa amefanyanga kazi for 10 years, Ndio later on wakakuja kurealize huyu jamaa kusomea udoki.
But anatibu wase.
Alikuwa anatibu wasee poa mpaka wanapona nini.
Sasa unaongelea daktari wa mitishamba bro.
For 10 years. So unajuanga sio wa mitishamba.
Daktari wa mitishamba una inherit, iko kwa damu.
Sio wa mitishamba, mtu alikuwa OC. Mtu au na wa mitishamba kama umepiga umeivisha umlete OC unaweza tibu.
Iko kwa damu bro. Ika tu uchawi una inherit.
Uchawi wasee uinherit.
Mama yako akiwa mchawi by force, hata uhepe aje anakupata.
Kama hutaki anaweza kupea tu by force. Ati wewe ndio ulikuwa uchukue.
Hata kama ulikuwa town, tuseme sasa hivi venye tuko tao. Na sirushiwi, inanivuta ushago, lazima nifike ushago nichukue.
Unarushia tu. Unaenda ushago. Alafu unarudi tama, hizo vitu huwezi fanya tao.
Sina ichukua. Sasa nikishaichukua narudi tao.
Alafu narudi tao. Kudeal na wadhi.
Si deal na wadhi tao. Hiyo season ya kufanya hizo shughuli maybe kimbia usiku, maybe kunini ikifika.
Unarudi Gashagi. Wadhi wajue.
Nasema tu acha nishuke ushago wiki moja, kumbe naenda kupiga niko na Serious mission.
Acha nishuke, acha nishuke ushago.
Nafaa kukimbia, nafaa kukimbia. Nafaa kuna wale wa kuhang kwa kamba hivi usiku. Unajua ile hanging line ya nguo? So ukivuta hivi sinalia kwa mabati gam gam.
Eh, eh.
Sasa navuta hiyo.
Alafu anahang hivi juu mpaka mtoke nje.
Eh, kelele sasa niko distract.
Alafu hakuna vile ana benefit, ni tu hivyo tu.
Huyo ni mchawi. But sasa mrogi. Mrogi ndio mwenye anaachiwa saa nyoka.
Acha. Ati kakanyoka fulani ka familia ati akalinde linde.
Eh, ni different. Ni different. Si ka familia, ni kashosho yake ya mama yake.
Alimpea hii nyoka we kwangu ukilinda.
Eh, hii nyoka ni power zangu, baki nayo kufanya nayo mbili tatu. Huwezi kataa.
Unakubali tu. Wewe uko kwa hiyo position unaweza kubali.
Juu
Ama huwezi kataa hii ni familia.
wewe sikia, juu umezaliwa ukapata hii nyoka. Hata in some moments maybe umeipelekea food nini nini. So si ni kitu ya kawaida, si ukiachia unabaki nayo.
Ah, na hii generation ya sahii tukupate na nyoka bro kwa nyumba ati ni pet.
Bro, wewe kwani unajuanga secrets za mtu zote?
Unaweza kuwa comfortable upate mimi nafuga nyoka kama pet.
Ukijipata kwa opposition wanakonga wamekukuka akili na wewe hata ukiambiwa kitu huwezi kataa.
Unaifurahia. Oh.
Eh.
Eh.
Wamekukuki hivyo as in, mtu akikwambia kitu huwezi kataa. Una accept, unaona ni right.
Eh. Mimi nangoja inheritance ya shamba unanipea nyoka.
Eh.
Nangoja mashamba unanipea nyoka na kuniweka zuzu ndio nisiachilie nyoka.
Ni hii nimekupea kitu inaweza kujengea wealth.
Au ni ile ukiaccept sasa ndio unaanza kugenerate sasa wewe.
Si unatumia hii nyoka kuunda do.
Oh.
Si ni vitu kaa hizo ama?
Eh, definitely. Mimi naweza fuga nyoka tena kupea keroma na uruti do.
Eh. Sasa una prefer kuachiwa hii ya nyoka ama kuachiwa hii ya kukimbia usiku na
Ah, nipe nyoka. Acha nifuge hiyo nyoka manze.
unajua hiyo kukimbia usiku, tuseme uko na bibi na maybe bibi yako anakimbia usiku. Ama bibi yako akimbia usiku ama ukimbia usiku, chagua moja.
Mnaweza kimbia na yeye. Ati sasa mnapewa mnawekwa chini juu.
Wewe si uchague na kuongelesha wewe.
Nafanya nini na bibi anakimbia usiku bro?
Chagua.
Eh.
Bibi yako akimbia usiku ama ukimbia usiku.
Ya, akimbie ni ala.
Wacha tuseme basi wewe unakimbia usiku na uko na bibi. Sasa si wewe mwache kitu na familia ya kukimbia usiku. So ikifika hiyo time ya kukimbia saa 6, pap, wafaa kutoka. Hiyo time unatoka, bibi yako afaa kutoa nguo zote abaki uchi.
Upige shughuli kwanza.
Ah. Unambao nini na unafaa kwenda kukimbia?
Ndio uende. Siende uende kabisa chape chape side kwa ina focus tunaenda wapi?
Sasa unatoa zako unabaki uchi. Sasa anatoa zake uchi anaingia wapi jikoni?
Kufanya nini jikoni?
Kwa zile mawe tatu anaekelea mguu hivi.
Eh, akiwa ndede.
Eh, eh.
Eh. Alafu hakuna moto ni hizo mawe tu umefanya hivyo.
Kuna maybe motos wametoka kupika obvious.
Sasa iko na kihit.
Na pia anafaa kae rada, hafai kudoza ama hii mguu hafai kutoka hapa.
Kudos.
Akishajiset hivyo, weka bwana yake unafungua mlango una.
Eh, unatoka sasa mbio.
Leo hata hujui unaenda wapi but unatoka.
Kwa nini anasimama juu ya mawe?
So usikie.
Eh.
So umetoka hata leo juu leo maybe umesema leo unafika Mole, hata hujui unafika Mole, unatoka.
Eh.
Unakimbia ufika Mole hivyo tu.
Malapi.
Unasumbua sumbua huko, unagonga gonga milango za wadini ni nini? Unashtua shtua watu kwa barabara ni nini vitu kaa hizo.
Ndede hapo kwa ndede.
Sio ndele. Na si bibi yako ameekela hivi miguu pale. Eh. So hii mguu bibi yako akitoa hii mguu hata maybe ajaribu kulala hivi mguu itoke. Penye ulikuwa una bambo.
Oh, so power hii kukalia kwa mawe tatu ni ile yeye sana na kuhold like iende security yako.
So
Eh?
usijaribu kutoa akitoa hivi mguu akiamua tu leo ufala anafaa shikwa, anatoa mguu, anaamua kutoka huko nini.
Akikuwa hapo hivyo juu huko mtaa unapiga shughuli mbaya.
So lazima urudi uingie kwa nyumba ndo atoe hizo mguu.
Ndio atoke hapo hivyo juu. Sasa mna agree, wana agree time ya.
Tuna agree nini na kitu tunaifanya kawaida ni routine.
Sasa wanajua atakimbia 2 hours. After 2 hours atarudi ndio nitoke.
Una
Ama akiamua kukimbia 2 days mimi niko tu hapo juu.
Hizi kimbia 2 days bro. Kwani unakimbia mchana tukuone?
Si kumbuka uko power. Hii sio normal bro. Hii ni normal, si normal.
Ni shughuli hizo ndo shughuli za usiku, haziwezi pigwa mchana.
Sasa uko on.
Pigwa mchana tutakuua.
Oh, so ni the whole night.
Tutakuua. Hiyo ni shughuli ya usiku.
So umesema hizi dimanga huyo mama kuko hapo juu ndethe. Yule jamaa sasa vitu zake ni accurate kwa speed. Yaani anapiga shughuli.
Hata kama alikuwa anaenda kushikwa hivi unaenda tu kumshika hivi amshiki.
Anapenya.
Si yako chiu, hajavaa kitu.
Eh.
Na bibi amejipaka salani yake hapo ukimshika anateleza.
Teleza mba. Na ni keuti, kajamaa kanatoka mbio.
Na pia kukimbia
Alafu acha nikuulize, unaweza pata wachawi wanono?
siwezi jua.
Kanakimbia usiku na ni kanono.
Siwezi jua, but mchawi ni mchawi bro. Juu mchawi mama ukipatana naye na akunyonyeshe, unajua anakuambukiza hiyo stuff.
Eh. Mnafika point gani ya kunyonyesha? Man, alikuonyesha titties juu alikuwa ndethe.
Bro, wewe kwani shosho yako kupigia ngiriba?
Ah, zi.
Ah, sasa shosho yako alikuwa anachapia.
Hiyo ni piganga but sio eh.
Ulikuwa unatembea, tuseme umetoka kumedi saa 6 unarudi mtaa. Na maybe coincidentally upatane na mchawi pia alikuwa shughuli zake. So msipoteana eye contact nini nini. Unafaa umnyonye.
Ndio. Chill, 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 chill.
Na si unajua umekutana na mama?
Point gani mnaenda kama kukatiana mtu amevaa nguo kwa street bro, huwezi anza tu kwenda kumnyonya jegi. Huyu unaendaje kumwambia nini ndio mwanze kunyonyana jegi?
Si anadai kupass over hii kitu. Sasa kunyonyesha hivi jegi.
Anakulazimisha. Anakushika by force anakunyonyesha hivi.
Wewe kwani utamshinda na nguvu? Kuchapa.
Hata kama ni mama hiyo time ako on.
Si ako na majegi obviously ni jegi wako.
So unafaa ukatae kunyonya.
Ukatae nini? Wewe ni mchawi, unabishana na mchawi.
Eh, mimi naweza shughulika hapa one to one to.
Unashughulika nini? Ama umpige kitu.
Ah, one two.
Unapiga kitu.
One time.
Si bado unapata hiyo kitu.
Si ni quick fast.
Si bado anakuambukiza. Unajua ukiwa na bibi kwao ni mchawi alafu ameambukizwa kitu anaweza kuambukiza.
Aje.
Juu ya kudinyana.
Eh, eh. We acha, we acha.
Kaa ingerada wachu.
So unaweza finya finya tu hivi ingeusa alafu upate amekuachia hiyo nini?
Vitu tu anasema hata ukatae.
Amekuachia tu rogi tu hivyo. Uchawi hiyo.
Mnaipiga wote pamoja.
Ah, siku hizi ulali. Inafika tu siku hivi unaambia tu hebu toka hivi.
Hata unakusupport babe brother.
Hebu tuende mbio.
Hizo vitu zinakuwa tricky. Inafaa before mtoto stage hizo vitu tunasorora. Shosho yako ni nini nini?
Asikue manze.
Mama yako ako na pota ama rada. Akupeleke na
Kuna katoto hizi unafuga hapo hivyo chini ya maji unaipea nini strong tea.
sure. Before uweke kwa chupa man. Hiyo kitu inakuwa mbaya. Mtu sasa unajipatanga uko ndani already, huwezi toka.
Lakini wewe si urealize ati demu wako amemwona ulifinya amekupitishia inaweza kwenda. Kuna vile mnaweza kaa chini muitoe. Ati mimi sitaki maneno mama, hebu tuende tu cleansiwe.
Sasa mkilimsia aje?
Si hata kuingizwa kwa hubs mtulie hivi hata kaa 24 hours hizo vitu zitoke.
Na yeye anataka kuingizwa kwa hubs.
Si hataki, yes ni shughuli yake, mimi sitaki.
Yeye ni shughuli yake, yeye ni shughuli yake anaipiga passionately. Wewe si nafaa uende uombewe basi, utolewe mapepo. Peace.
Hapo naweza shika injili mbaya.
Macho ufala. Na huyu bibi unampeleka wapi?
Wallahi. Bibi. Sinaachana naye bro. Kwani anakula ananilazimisha? Naenda hata kama hiyo kitu imeni affect na do hizo ma stuff, naenda away naenda naishi kwa church sasa.
Na watoto.
Watoto wakae nao. Hao watu tunaweza patana ni wachawi bana. Hao ni wachawi kidogo kidogo tuna grow grow hapa bana.
Tuna grow.
Mimi nisha test bro. Hakuna kitu nataka kusikia.
By the way, mkizaliwa maybe na family ya mchawi mna mko 6, kuna mmoja huchaguliwa. Na ukichaguliwa ni wewe huwezi kataa.
Oh, sio wote.
Ni mmoja tu huchaguliwa. So akishasema ni wewe, hata ufanye nini?
Kwa nini nianze kufanya? Mimi na feel hawa sisi wako bado eh?
That wanaenda wakidedi dedi.
Unajua the only thing inafanya si umesema wakidedi kuna mtu anaachia definitely eh? So inamaanisha hawa sio wako. Ni ile tu juu nini society ja wakubali.
Si wao.
So hawezi kuja tu open.
Hawezi kuja open useme ati niko na kinyox.
Unajua hizi ni vitu zena lazima tunafaa tuzi appreciate kama Africans.
Una appreciate nini?
Tuone tu sifa tunazieka.
Wewe una appreciate nini hapo bana?
Bro, unadhani normal manzee mtu kukimbia na broom tu?
Kuna mtu kimbia na broom. Hiyo ya broom ni ukweli.
Si kuna si usikia kukalia broom umezidi.
Hiyo mwenye unaweza kalia kufagio. Hiyo ni ku time travel, hiyo ni different.
Sio ku time travel, kupiga maraundi. Acha ngoso ujinga nini? Ngoso mingi za nini ku time travel?
Z. Okay, acha tu.
Acha upuzi. Unapiga maraundi na kifagio, umekalia kifagio.
Na kifagio.
Uko Nai Mombasa, nani usiku? Nai Mombasa unaona umeboeka unarudi.
Unajua the same thing tukiwa high school tulikuwa tunasikia ati hizo mambo za Illuminati zikitokea tokea ati kuna msee sijui ulikuwa ukimwendea tumwambie uko njaa. Ati akwambia wewe relax tu sema kitu unataka.
Hizo vitu zilikuwa kama story.
Si usikie.
Okay, endelea though.
Ati sema maybe ni story different.
Shuleni ilikuwa kweli?
Mimi sijui kama ilikuwa ukweli. Sijui mimi nilikuwa naisikia hadi naogopa pia mimi. Ati unamwambia tu unadai ile sahi chapo na ndengu.
Hii nena dai kuachilia kitambi.
Nikwambia fungua hiyo loka utoe. Fungua loka upata chapo moto na ndengu. Nikasema ni ukweli ama uongo? Ati kuna ingine unaweza kuwa umelala tu hivi ujipate tuko Mombasa sherehe mbaya.
Manzi, unajua mimi kitu najua about hizo story.
Na bondi yako iko hapa.
Unajua ukiwa high school ndio unaweza ndio minds za wasee wengi kuanga creative eh. Msee ana bro, hawa wasee walikuwa wanatupia story ukiwa kwanza ukiwa form 1 eh.
So hiyo ni creativity.
Unapata msee anakuja anaanza kuambia ati yo, unajua kuna vitu zingine ziko hapa shuleni ndani zina mnafaa ku avoid, una get eh?
Before in the CU.
Kwanza watu wa CU kwanza unapata chama na wameamua wapige malapi kufunzana. Ati kuna msee atakuita mdogo mdogo ataanza kukupea ma spices, atakumwagia tomato sauce kwa chakula, kumbe hapo ndani ya tomato kuna damu yake.
Awe kama vitu.
Yani wana create vitu zingine ambako tunakaa chini kwa aish.
Kuogopesha.
Manze, sasa ukipata mori wako anaanza kupea tomato ile unapata kuna spice tu. Unaanza kuwa like hapo nikifika form 3 life imenichapa form 2 hapo nakuja vile hizi ni ufala.
Chorea niko tu.
Nani huyo basi? Nani huyo tumjue? Hakuwa na hawa wasee. Zilikuwa ni creative. Unapata walikuwa kwanza wajanja. Unapata ati hivi ndio ataanza kufanya. Akufire.
Kuingizia sabuni.
Lakini though chuo yetu kuna mwana alishikwa manzee, kalipigwa sasa ma ex.
Akikupea food kataa. Ukipewa food unakataa.
Hiyo stuff iko traumatizing.
But zilikuwanga myths, si ndio?
Wase wakienda kupiga miti ya kufinywa nyuma manyu.
Ni kama tu shumileta. Kwani kulikuwa na shumileta? Si shumileta.
Hizo vitu zilikuwanga tu kwa ma girls school. Ati tunasikia kamsichana kamenyamba kwa domu huko nyuma, mmeshtuka mmekimbia hapo ati "Ah, eh." Kumbe alipigilia pa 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 pa.
Acha.
Hiyo wangatari hiyo inakutaka kama movie.
Hadi tumedoze usiku unasikia steps. To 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 zinatembea zinafika mwisho zinarudi tena zinafika mwisho tena
Hiyo ni watu wa mamuri wamekaa kambe wanafanya unacheza nini? Ah, yes.
Hebu nitajie red flags tano.
Red flags.
Tuseme kwa talking stage, red flags tano. Tuseme hata huyu mtu amjengea hapa. Tutajeza talking stage kwanza.
Tukipatana ukiwa na red flag yako, utakuja tu na hizo red flag zako na utarudi nazo. Unaget? Eh? Utakuja na hizo red flag zako urudi nazo.
Nitarudi nazo wapi?
Sipali ai. By the way, mimi kuanga clear by the na madem. Sikwangi nimekuwekanga ati oh, I love you, I wanna stay with you forever. No.
Namwambia nini?
Nakuchapianga tu manze, hebu tu enjoy time tuko nayo. Time tuko pamoja.
Tunaweza jipata siku hapa.
Juu huwezi jua. Unacheki, mimi msho tu, wala mimi washo tu unacheki du hivi. Manze namsho tu du hivi. Hakuna haja nikuchoche. Na hakuna haja unichoche.
Wewe ni wewe.
Sio mimi tu ni mchocha. Juu mimi kwanza ndio mimi na most of the time nakuanga okay, maybe my problem is mimi sionangi sasa.
Zi. Suko na experience ya kudate. Suko na experience ya kuwa kwa relationship. Suko na experience ya kuwa kwa relationship. So far umeona red flags gani kwa talking stage? Hizo ndo tunataka unitaje. Red flags umeona? Hii ni red flag, hii ni red flag, hii ni red flag. Chore. Ukiona hii toka mbio, ukiona hii toka mbio.
Kwanza red flag ya kwanza, ukianza kudate dem, aanze kuambia story ya birthday, ati manze, ati next week ni birthday yangu. Bro, usifikirie hata mara mbili.
Hepa. Usijibu hata text.
Bro, unajua budget ya birthday ya demu na tu on.
Toka mbio. Lakini hiyo si inafaa kuwa. Unajua ukiniambia stories za hiyo shit inafaa kuwa umekuwa ukicelebrate. Na unafaa ukuje na plan yako.
Unasikia manze, the whole talking stage amekuwa kuambia vile birthday zake zinakuanga crazy.
Ai.
Alafu anakwambia iko hapo tu mbele the next. Mimi nakuacha hapo nakuja after hiyo birthday imeisha.
Kwani umeingia DM ya Huda nini?
Eh, eh, eh.
Ama uko DM ya Zari?
Kuna boys wangu fulani alinyimwa pudesh juu haku nini?
Hakubuy kitu for birthday.
Hakukata for birthday eh.
Ai, wewe hizo ni upuzi.
Manze
Hapo sasa ni love ama hiyo unaangalia mtu na
unamjua ni vile zako kumtaja yeye ni yeye watch pod. Wala wala. Kwanza najua ta okay.
red flag ingine.
Red flag ingine ya kwanza ya birthday umesikia?
Eh,
Ingine bro. Wewe hebu niambie moja. Nikifikiria ingine.
kwa talking stage.
Talking stage kwanza inafaa kwenda for long?
Talking stage. Haifai kupita wiki.
Ifai kupita wiki. Kipita wiki hiyo ni biashara, ni kama una invest.
Eh, tumeanza kupimana.
Kwanza tena ni kuenjoyana.
Kwani tunajuanaje hivi mwezi mzima? Wiki. Tuanze na wiki nisha sample, nishajua okay hapa tunaweza endelea.
So una prefer ufinye manzi after a week?
Imagine ina depend na class ya dem.
Miss
Na pia ina depend nataka nini kutoka kwa dem.
class. So una preferanga as in unajua nasikianga madem ati oh I can't give you sijui this for the first sijui this is the first time.
Kama ni dem nataka Si hata mimi siwezi kupea day one.
Mko na upuzi mshenzi. Alafu unaniekaeka alafu unakuja kunipea unanipea ujinga.
Zi, nilikuwa na confirm kama unataka unafaa kufanya hii kitu ama hapana.
Ah, yes. So una confirm alafu unakuja kunipea ufala hapo mbele. So mi na prefer mi ni yule mse hata tuende na moment.
Pewa ufala ni
Ikihappen hata hiyo day one manze nimehappen nimeanza kukua. Kama ulikuwa umenisikia wewe nipe hiyo kitu. Usiponipea hiyo ni red flag. Kwani wash uko chini? Unaogopa ogopa tu siku nimekutaja tu kuje ndio
kai. Si akupei juu ataonekana mcheap.
mchipa hakuna bro. Hizo ni stories za watu wadogo, watu bado wana grow. You get?
Wewe nipe.
Tupeane hii kitu.
Ikifika point unaanza kunitolerate, una
Nienda perform uone hakuna mali.
Time Time point to point umefika unaanza kunitolerate.
Tuache time.
Ili una tolerate stories zangu, unacheka cheka nini. Na imefika point hata tumepatana tuko wawili base tunaweza finyana. Wacha tu tufinyane hata iwe day 1 iwe day 7. Wacha tuweza kuwa basi tumekatiana kwa tenje hata 1 month. Lakini day tunakutana sasa, ati utanipea ati ni day 1 tumepatana. Wewe ni ng'ombe buda.
Sasa usema hivyo.
Hakuna.
Huku ni prepare, huku niambia mapema.
Ndio sana kushow, ndio nakushow. Tu float na moment. Ikikam hiyo time nipatie. Acha ni sample man. Eh? Nikisha sample kwanza hata hii safi nitafanya nijitume sasa sana. Mcheki.
Venye unaiserve.
Nitakwambia ah, nimecheki.
Una serve fit.
Wewe unani deserve.
Na service yako iko bie.
Uko poa. As in wewe ni mtu naweza. Wewe imagine
Sasa wewe hiyo ni nini una rate nayo yako bie?
si vibe yake.
Vibe gani?
Sio vibe.
Aje.
Unajua leo tumevaa hivi kofia bana juu ya yule jamaa wa sana ni sana.
Kana ni saka, kana ni kuru.
Eh, jamaa anaona amedrop ngoma, ameona amedrop ngoma hapo hivyo mazee.
Na drop nasikia urao avuta pumzi.
Nasikia ura ura.
Unajua ile ngoma ya avuta pumzi?
Awo. Sikulizeni
Bas.
mimi ni watene, mimi ni watene.
Wewe ni kazee. Ni vile tu.
Ah, mimi ni watu wa four.
Ah, si hata mimi ndo wa 2011. Kwani unadhani nilizaliwa?
Ai, nilisahau. Tuanze fresh, umeshaisa. Tuanze tena fresh. Ai, mimi ni wa ai ai ai.
Mimi ni 2011.
Hapo umetangulia haraka ni aje.
Eh, unakumbuka hizo doba? Hizo
Eh.
hizo ndo madoba wewe uligrow nazo ama zilikuwa different?
Si ndio hizo ndio.
Fimbo ina chapa. Fimbo le.
Hizi sasa ni za hapa hivi karibuni karibuni.
What? Ndio maana nimesema wewe ni mzee. Unaona umejisema.
Zi. Sasa ile nilikuwa sasa kimjenga sasa.
Ati hapo karibuni bro.
Sasa nilikuwa mtoto sasa hapo sasa.
What the fuck?
Nilikuwa sasa a baby.
Umesema 20 208 huko, hiyo ni hapa tu karibuni.
Acha kuniandika bana. Bado niko soko ni nini?
Eh. Eh.
Wewe nitoa bana.
Hizo doba zilikuanga zinashika bana.
Utafanya ama demo anze kuniomba do. Utafanya unajua kuna ile point sasa manzi ukianza kuna ma point mademo akianza kunieleza wewe ni mzee. Game yako kwa street inakuja inakuwa different.
Unajua kwa nini?
Tena ikuji ukati ni vibe anymore. Unasuka tu ngeusi hivi manzi anakuama. Ni mashida, bills, bills, bills.
Ameleta bills. Unaweza endelea na kubongesha dem akishaleta bills hivyo ama unaachia hapo?
Sinaweza endelea, inalingana. Sinalingana.
Inalingana na nini? As in tumepatana tu na wewe hivi na ujiwezi immediately.
Unajua kuna point ingine unaweza taka class fulani, ya vitu zake zinani, anaona tu anakupea kitu kidogo ndio yani akufeel, umfeel. So unaiona ni kama ni kitu big na yeye anaona anakupea tu the easiest thing ndio at least mnaisike. Na hiyo the easiest thing yake ni thao 8.
Hey,
Na anaona hii ndio at least ufeel. Pia anakupeleka out, anakununulia ma drinks, birthday yako amekununulia mama tela, amekuosha sijui na nini.
ndio maana nimekukumbuka. Una prefer hiyo?
Sasa ndio nakwambia inalingana sasa. Unaweza kuwa tunatoa nini lakini yana inakaa hata vile huyu mdema ame class yake una feel hata iko tu sawa. Lakini kwako definitely ni bills. Ukiambia maboys wako ataona hizo ni bills bills bills, lakini ukiangalia class wako
Niko na swali. Niko na swali. Wewe una prefer dem ajiprove ama wewe ndio unajiprove kwa dem?
tunaproviana nini? Mimi nataka nitufurahisha tu, tukue tu poa vibe. Mimi naangalianga vibe bro. Hizi vitu za kuprove nitakusoma unajaribu kuniprove kitu na nikutoke. Sitakangi tuproviane.
Si vibe ndo ina kuprove.
Tukianza kuproviana vitu inanifanya sitakuwa comfortable na wewe.
Aje.
So imagine nimekuwa ni kuprove juu kismat yangu imekuwa sema hata niko BA and stuff, you get?
Prove nini? Kuprove nini? Prove nini?
Niko fiti.
Fiti aje.
Si kiganji lifestyle yangu vile na flex na book my Airbnb zingine te.
Hiyo ni kuprove.
Sina kuprove. Kuna ile ndio nakwambia prove iko wide. Kama hiyo ni part of kuprove. Unajua ati yo lifestyle alafu pate kichele yangu iende down eh.
Ati prove iko wapi? Iko chini.
So nianze ni uta ni maintain. Unajua utakuwa like utataka kunitolerate. Juu uta feel like ai huyu jamaa.
Wewe una prefer we.
So mimi sitaki tuproviane. Nataka hii vibe yetu ikikubaliana, tukue tu real.
Pesa inafaa kuanza kutoka wapi kwa hii relationship? Kwa talking stage ama tukishaingia kwa relationship ndo nianze kutoa kichele yangu?
Kutoka azi.
Juu mimi najua mimi ndo nafaa kutoa ni kwa date peke yake. Maybe kama tumeenda date mimi na spend up.
Wacha nikwambie something about story na do. Unaona story na do na feel hata if I come through.
Eh,
Haifai, hakuna mtu hatufai consider anything kuhusu do.
tupendane, tafute love.
Tutafute, unajua kuna ile point unapata sisi kumeet itabidi umespend kitu fulani. Hiyo inaeleweka spend, eh? Lakini tusiongelee ati oh unafaa unipe. Kwani nakununua manze?
Kwani unidai?
Kwani basi kama ni kununua, come clean. Nakuja nakwambia, oya,
Niko na thao.
niko na thao. Iko sawa.
Tumalizane.
Ati zizi ongeza 45 bob. Na utume na kutoa. Itakuwa sawa, eh?
Chap chap.
Chap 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 chap.
Simple business. Sio nipite huko mara nimekupeleka wapi?
Simple business. Hmm? Juu mimi nikikuja na story ya love sitaki uongelee do.
Nimetuma fare umedishi, nimetuma jameni.
Eh.
Alafu na
Lakini niko utubangi do mheshimiwa.
Zimi utuma.
Eh.
Nikiwa in love mi utuma.
Mm.
But sasa ni ngumu nikuwe hiyo in love.
Kwa nini?
But naweza pretend, naweza pretend kukuwa in love.
Hebu tupe story ya huyo demon alikuwa break up. Guys, watch podcast. Saizi nimeanza kwenda gym. Eh?
Yeah.
So saizi mkono kitambi sio kubwa lakini
Day ones kwa gyms mnajua wanapenda kujionyesha, unaona?
awo. So day one kwa gym na naona niko na kitambi.
Wanapenda kujionyesha. Unaona hata venye amevaa, nataka muone muscles hazija form.
Podcast inakuja back to back, back to back, back to back. So mtaona tu progress hapa. Next time anze nitakuwa kifua itakuwa hapo kwa kamera.
Sasa kwanza na feel like na chest.
Comment there baby.
Comment what?
I know you watching.
Hii unaona kuna polisi maini sasa hii anaulizwa. Ile reflector iko wapi?
Hii ndio nilipull up nao maandamano na waliniao.
Hapana, ndio ulitoka nao maandamano.
Ndio tukachapwa huko na magunzo walilipwa nini? Nilifunguka buda. Nikaacha na story kwa police brutality kando kwanza. Acha nikimbilie life yangu bro. Hawa goods nikawa watatuua bana.
Fight ya nchi baadaye bana.
Hawa goods watatuua bana. Hawa goods watatuua bana.
Mndani mko pamoja, kumbe boys anakusorora. Hadi mnapiga story.
Kumbe huku ni amekutime jana juhudi weak point. Huyu ndio unapiga hadi saa wanipe waniongeze do.
Huyu ni weak sasa Si poa.
Nikaacha kwanza kupigania nchi kando.
Si poa though.
Wacha nijisaidie kwanza, huyu jamaa ataniua. Gundu unataka kuua msee kwa nini?
By then ujitolee kudedia nchi. Hiyo si rahisi. Ki big up kina Dedan Kimathi jo.
Bana.
Hiyo si rahisi.
Kwa sababu goods wa Kisumu ni kama ni wa deadly bana.
Anakuja ako serious ako jaba.
Na kwa nini kuleta kwa mtandao kuja kwa line sana ile imeleta crazy hata shati na kwa magazine. Kwa sio kwa newspaper.
Magazine gani? Serikali inachora hizi vitu. Si usikie hata day walikuwa wamekataza TV kwenye hizo vitu live.
Hawa Kisumu niliona wamekimbiza wadhi.
Bana jo.
Singesimama. Singesimama msee.
Ila baki tu umekaa kejani. Ndio watu maandamano.
Mm.
Sifi.
Lakini unajua something pia funny. Mademu wanaoendanga maandamano, by then ni mademu pia poa kuwa nao. Ni mademu wako strong. Hmm? Yaani mademu, si ndio? Kwa nini unanishtua unaniangalia like eh?
Endelea tunakusikiza.
Ume test dem type ya maandamano.
Ni kama uliripoti.
Yaani the maandamano type.
Ni kama Wednesday ulitoka na kakiru ka something. Ka something.
Ah, mimi nimekuwa hizi maandamano nimekuwa hata kama sifiki huko nakuwa na bonga bonga kwa mtandao tuna psych.
Umekuwa ukitoka toka nazo.
Alafu inaenda manzee nimetoka na yeye nimekuchekia yeye nini natoka na kamtu.
Huyo ni yule dem anaweza tokea tu from nowhere saa 4 anabisha mlango.
Ai mimi sipendi hiyo upuzi.
Ati nimekuja kudoze.
Zizi wewe.
Si hapo ndo hivyo ndo hao hivyo ndo hao uomba hiyo kitu ya kususu.
Nicole. So something about hawa watu wa maandamano, hao madem naongelea, eh? Nilikuwa na mmoja, lakini the only thing bana, hao watu ni tough hadi kwa everywhere bana. Huyu dem alinitoka manzee. Mimi hata unajua ni ile alipata fununu. Sijui alitoa wapi fununu. Unajua siku hizi sijui watu ni ma DCI tena kwa relationship za watu. Mtu akampelekea info, the nigga is cheating.
Alikuwa uongo ama ukweli though?
Bro, mimi nikiingia relationship na kwanza dem anaenda maandamano bro, mimi nakuanga very focused.
Niko na swali, niko na swali.
Hakunanga Ah.
Tuseme ndo uingie kwa relationships, ulikuwa unabongesha karibu madem sita ama saba hapo.
Mm.
So ukishaingia kwa relationship, hao wengine unawaambianga ni ama unawaghost tu?
Kuambia nini? Mimi siongei na wao, sikia story yangu ya demu wa maandamano.
Unawalenga tu hivyo, unasema acha nifocus na huyu Wanjiku.
Huwa maandamano. So kitu iliniudhi na huyu dem. Umeshangaa kwa nini? Unajua hiyo story umeniambia ikanikumbusha manzee way back. For real. Ude manzee tulisukuma vizuri. Alikuwa on manzee, ako fine, kupika ako on. Nini shughuli moja mbili hapo hivyo anashughulika.
Anaweza piga na apakue.
Anapakwa kila kitu vizuri. Sasa mimi nilikuwa nimefurahi. So hawa ma DCI wa relationship za wasee, mtu akampelekea 411 ati yule tattoo artist manzee siku hizi ni kama ameamua manzee kugeuza hiyo stuff manzee ya community.
Community. Anagawa sana.
Anagawa. So juu ungeusi ni mtu pia alikuwa ni mdem tough, lakini sasa amemwacha pia focus na kijana.
Mtafu unamaanisha nini?
To build, tujibuild.
Mtafu unamaanisha nini? Ako na sura ngumu.
Yaani ako ready, ako ready, sio ako ready for soja. Watu wengi ufaitiki, watu wanakwanga kwa vitu zao ziwaendeleanga fiti. Kwani wewe zako zimekwanga smooth bila watu wa nje kunini? Kama watu wa nje wacha kufight, wewe demu wako alikuwa ni kiatu. Lakini
Bora inanitosha.
bora inakutosha na sana hivyo.
Hainifinyi.
Haikufinyi, iko sawa. So ika happen huyu dem akapata 411 na cheat kutoka kwa hao ma DCI. So kuonyesha yeye sasa hiyo toughness yake, wewe usikia hakukuja kuniambia, hakukuja hata kunikalisha chini ati tubonge hata historia yetu idedi. Eh?
Yeah, julikani ukweli ama ni uongo.
Aliamua tu revenge manze mara moja. So usikii siku moja tu nimetoka tu zone hapo hivyo zangu tu na maboys moja mbili hapo kajioni. Nimekuja sasa kutulia kejani. So ile your own time sasa kama bachelor ufanye mambo yako.
Mambo gani? Ushikarini sama ufanye nini?
Sio
Mambo gani bro?
sio mambo yangu Arimis, mambo yangu tu ya keja 1 2 1 1 2 3 ma 1 2 3.
Super specific bana. Gani hiyo kwa keja? Gani? Unafanya forex?
Forex pia iliharibiwa jina.
Okay, tuendelee, tuendelee.
So unge usimanze kusikia nimetulia hivi, nasikia ki video call imeingia.
Nalewaga na kwa video call.
Sioni dem, si nimekwambia love ilikuwa imeshika, tuna video calliana. Ananiambia, "Baby, you know, right here, chill with this hii panty ya red, you know. Yeah.
Ndio maana unavaa kofia red ama.
Check it. Check out." Ananiambia, "Check out, bro."
Anafanya
Mimi nimecheki cheki hapo hivyo. Next minute ya Arimis.
smile, smile, smile.
Kuja. Azi uongo. So nikaona ka video call nikajua, since hata vile niko on hivi, acha ni receive hii video call. Nikaona tena niende, nikajua maybe ameamua tupange vitu.
To solve things to solve mambo mingi.
Mimi sikujua bado kuna ngori. Unajua si story imekuja later ndio nilijuanga kuna madiseo ile haribu story. Unacheki? Si nakwambia vile shit ili happen. Next minute akani video call. Kuni video call hapo, kuni video call ikaanza anza vizuri, alafu next minute kuna kajango ametembea hapo hivyo nyuma ako na vest. Mimi nikadhani hata ni sasa mimi nikadhani hata ni ilikuwa accident ile na sasa nilidhani ameni video call, nikaona kama mtu kamepita hivyo nikadhani hata ni accident.
Ni brother yake ama ni babake? Accident na mko wawili kwa nyumba wasema. Macho yako imeona.
Huyu jamaa si ati macho yangu imeona mbaya, mtu amepita tu hapo, huyu dem hakujua. Angechukua angle fulani. So ile kwa kill, huyu jamaa akakuja kwa video. Wakakaa wawili na bongesha watu wawili kwa video. Walai.
Walikuwa kuita mechi ama.
Si hata hivyo.
But
Huyu dem sana muuliza, "Rada baby, hizi ni nini? Huyu ni nani?"
na bado unamuita babe.
Alafu sasa ndio nijue mimi ndio namuuliza, "Babe, huyu ni hizi ni nini? Huyu ni na? Huyu nani?" Huyu jamaa akampiga pek. Mwa. Ai! Nikajua usi bro.
Ukaendelea kushika tu simu hivyo.
Nikajua usi bro. Sasa ndio nikamuuliza ati what's happening? Unacheki? Ndio akaniambia tu unadhani sijui kitu umedu ama sijui kitu unanipangia. Nikamwambia nimepanga nini? Aka insist, oh, wewe unajua kitu tumefanya. So this money my new guy. Alafu sasa unajua ku make matters worse, eh? Mtu akanyamba hapo kwa background. Wakaanza kucheka wakaniangalia wakasema ni huyo.
Ndio ulikuwa umenyamba.
Walai, sio mimi. Haikuwa mimi.
Ama inaweza kuwa.
Ili hiyo stuff nilisikia kwa mtu alinyamba hapo kwa background yao.
Ama inaweza kuwa umetoka shughuli. Kuna susikie, kuna ile umepiga shughuli alafu unatoa mjari huko nditi.
Haiwezi.
Ina maybe walikuwa wanataka kukwambia wametoka shughuli ukae rada.
Wakaanza kucheka hapo manzi wakiniangalia manzi, alafu akasema ati ni huyo.
Walikuwa wanataka ujue wameigonga hadi ina nyamba.
Ah, for sure. Na mimi nakumbuka tu manzi after that sikuongojea. Nilikata tu simu. Cha.
Na ukashika rimisi yako.
Sasa Rimis ningeshika aje? Nilikuwa broken broke, fuck him.
Na ulikuwa in love.
Nilikuwa in love, sikuwa hata na cheat. Hizo zilikuwa
Wewe mara yako mwisho ulifall in love ni lini?
niliacha hiyo upuzi. Kama kuna upuzi niliacha ni hiyo.
Sasa
But natafuta, unajua kuna mahali naekelea kazi bado tuko campaigning, eh.
no.
Naekelea mimi kuna unajua kuna ma potentials na naangalia those siko but naangalia kuna unajua hizi vitu upangi.
Like Mungu ndo anapanga, wewe unasimamia.
Mungu acha Mungu afanye mambo yake, mcheke, eh? Acha kusake huyo hivyo wako.
Unajua ndo mwingie kwa relationship dem ndo anaamua. Unajua hata ndo udinyane dem ndo anaamua.
Kuna mwana alijaribu kuniamulia. Mimi uniamli.
Aje.
Kuna mwana alijaribiki kuniamulia. Mimi unajua nimepanga, alafu unajua mimi ni yule msee nikiwa on. Na najua ni mtu wangu na zile special day.
Na unajua we sikia, sikia, sikia.
Unajua sikia iko itapotea hii stuff, eh?
Bonga.
Mimi ni yule msee nikiwa in a relationship, Na niko na ngeo nimemtambua.
Na sasa simwambiangi ati leo nadai kukumanga.
Penye tu umempata ni kumgeuza.
Zizi. Zile unajua kuna hizo za random na kuna ile special ile nadai silali leo.
Ajue tu Wednesday.
Silali. Sasa hizo day nakuanga mtu ma treats treats.
Anajua tu mapema
Akianza kuona treats atakuwa "Ah."
leo ni kubaya.
Sunday fulani Sunday fulani nimemwonyesha ma signals zangu kama za kila siku manzi hapo za man.
Leo lazima nikule.
Una feel una pata tu jamani mtamu tu hiyo day. Alafu akajaribu ati yo sijui anifanyie kitu ajaribu ati ende ananiamulia.
Kumbe amekula njugu. Yes.
Iligonga thermos pa. Eh?
Sasa thermos imedu nini? Si ugonge haga.
Sasa nilikuwa ni msho nimejaa mtu kidogo tu.
Ndio wale watu mkijamu mnapasua vitu.
Ndio kwa
Eh, no.
Ah, acha ni mm, mm.
Ndio nilikuwa nakushow unajua pudesh ni the only thing inaweza determine kama mwanaume atakuwa either happy ama sad.
Kudash.
Pudesh. Dem akiamua kunyima pudesh huyo amefanya nini? Ameamua kukasirisha. Akikupea amekufurahisha, si ndio?
Zi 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 zi. Mi na feel ni do.
Do aje?
As much as kuna stuff niliona mtu akiambia walikuwa jamaa fulani alicook dem fulani akamuuliza ati unadhani mimi kama mwanaume ninunue maid, nilipe maid na nilipe pia prostitute. Ha?
Why do I need?
Unadhani nitakuwa nahitaji dem tena juu ya nini?
Si alishinda kujibu.
Udem akaanza
Hakuna by the way.
love love.
Kuna mademu mwingine sasa kwa relationship akiulizwa unasaidia new boy hata hawezi jibu.
Sasa alafu tena So ukiambiwa kama mnaona uko na future na boy, wewe submit to fanya everything. Hao watu wana influence mnadhani ati oh hawapigi shughuli kejani kwa mtu wake bana wana mop nyumba msee wana
Eh, akishavaa boxer yangu ipanuke. Ai.
manze. Ai, umesema hiyo nikakumbuka manze. Yule demu zuri tuliachana. Lile dem fulani munono. Ai, manze akikuja hivi ananiitisha tu maboka. Kama unajua kuna vile alikuwa hadi nimempea kiango. Usishtuke. Sasa angekujanga hadi ameingia amefungua. Next minute napata mtu ametuja keja pia Kisumu unajua.
Amechagua the best. Na wewe unakuwa pia na ile boxer yako best.
Kisumu
Hizi ni zile best best.
Kisumu na story ya weather manze unaelewa tu joto joto nini.
Lazima ukae uchi.
Nakuja napata msee amedunga boxer yangu favorite ameharibu mpira ya huko juu.
My favorite. Ah, amepanua.
Next time na mabox ina sag. Ai inashangarada.
Lafanyika.
Box unadunga ina sag. Ah, what the fuck?
Ah, by the way,
Mkuwe na limits manze, mkuwe na limits. Mjifunge tawe.
upya mdogo ulikuwa unapewa do na mzazi.
Eh, kwani huku unapewa do?
Acha. Ya nini?
Huku unapewa do?
Ya nini wewe ulikuwa unapewa ya nini?
Si mimi nilikuwa boarding. Nilikuwa boarding school. So nilikuwa napewa do.
Achana hiyo. Achana hiyo ya shule and stuff. Ile tu tuko nyumbani na unaweza pewa do. Acha jibambe na hii so. Acha tuseme so ama sawa. Ah, kwenu acha niseme, acha tukupe 10K.
Ah, zi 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 zi.
Hii ni pocket money yako.
Zizi. Acha wewe acha. Zizi.
Sema ulikuwa lazima ujitafutie kwa streets.
Si mi nimelelewa na yule mokoro alikuwa anasema ati msimzoeshe pesa.
Ataharibika.
Huyo ati ulimpea nini ati alafu ilikuwa deadly design hata uombe mtu pesa mokoro ajue ati uliomba ati anko ni pesa sijui.
By the way, do ikuanga fiti. Anakurusha tu hivi macho unamuai.
Hiyo ni beating serious.
Atibiti.
Eh, si mimi nimekwambia umeenda umeambia sema mgeni amekuja alikuwa hata na do coins coins umeambia si niachie coin mokoro ajue ulipewa.
Umeomba do. Wewe umetoa wapi courage ya kuomba do? Wewe umeomba. Mimi nilikuwa unaachiwa hivi. Ati uombe.
Sasa ndio nakwambia sasa kuomba ungemadwa nikaa tu hizo sasa ni mada ni.
Sisi ilikuwa ukitipiwa hivi una pass. Natipiwa na pass.
Mokoro wangu hakuwa anataka hata hiyo kupasi mingi. Hiyo kitu sichukue.
Nisichukue kwa nini?
Nitakuua. Eh,
Ah, so unasema wewe story na do.
ah, hapana, mokoro wangu mimi alikuwa mokoro wangu mimi kushika do yangu mimi nilianza kushika do nikiwa boarding, nimeingia niko mdogo hadi nikaanza kupewa do mingi hadi nikaanza kuambia mama fanya hivi hii do niwekee mpaka unajua nikianza boarding imeanza kunigonga ndio nikarealize ai nikaanza call mokoro ile design unakumbuka ile pesa sasa hiyo time nilimcalling for unakumbuka ile pesa nilikwambia unirudishie haki nitumie.
So umeanza kushika. Hiyo ndio ulianza kushika. Ni pesa. Hakuna pesa gani? Pesa gani?
Eh, so ilibaki manzee mimi mokoro wangu alikuwa ametuweka tight bana.
Nishatumia pesa.
Eh?
Story na damu mlikuwa mnaikaribia karibia.
Kuguza do, ai ungeguza do, ungeguza do. Yaani hivyo ndio tu alituweka. So do mimi nimeanza kuguza nikiwa boarding school. Ile sana napewa pocket money, na feel we niko na ganji yangu hapa hivi naweza nunua moja mbili. Naweza nunua mandazi na feel poa.
Nyinyi wale mlikuwa mnapewa pocket.
Hadi na feature ingine chini ya box.
Nyinyi wale mlikuwa mnapewa pocket money, unaenda shule unasave unasave unarudi kuflex.
Zizi mimi sikuwa na save. Alafu my dad, unajua mimi ni mkubwa kwetu. Eh? So mimi nilikuwa boy wake.
Wewe ni mkubwa hivi hiyo unatoshana ama na mtu mkubwa?
Eh, mimi ni first born.
Oh.
So So mzae, unajua mzae alikuwa kuna ile love ya ma first born, eh? Kuna ile love una get. So alikuwanga akinitest, nilipelekwa boarding mapema nikiwa primary, so get.
Love gani hiyo?
Sasa kulikuwa baada ile ananitest, huyu jamaa ata manage boarding ama stuff. So alikuwa nitembele tembelea na nitembelea na mashopping.
Mtoto mnono ashindwe kumanage body.
Oh, si umekumbuka nilikwambia pia nilikuwa mnono.
Oh, unasema nini?
Si unajua pia watu wanono lazima wa maintain fit.
Mtoto mnono unajua nilikwambia hata mbona nikupeleka boarding ndo mwili reduce.
Zae.
Wazazi wanajua, wao wanajua.
Ni space, tupe wazazi space.
Zi
Eh? Na their time waende nje wakule raha.
ni ile ya baba ni mnono.
Kwani wazee, eh? Kwa nini wazeeke manze ndio waanze ku experience hizi vitu na experience? Kwani alimuoa kwa nini?
Kwani mmetoka wapi?
Sasa ndio nakwambia kuna hiyo time yake pia wanataka.
Ondari ndo ufanye
Wa feel, unajua kuna zile vitu parents hawangefanya mkiwa. Mokoro amekaa chini ama si hata mokoro, si mokoro kwanga wale. Wazae ndio kwanga wale.
ule yona uliona wazazi wako wakiwa romantic.
Ametoka.
Kila mpigwa kimunju ati yo hug nini.
Umeona?
Wapi?
Mi kwanza kuna time za tuliincite mokoro.
Unaona wapi?
Kuna time tuliincite mokoro, oya mama, kwani unatuangusha? Kwani tunaonanga nini kwa TV?
Shika mzae wako.
Wewe.
Shika mzae wako nini?
Ama umpendi. Kusikia ati umpendi akakuona wewe, wacha nionyeshe leo.
Huyu ni bwana wangu.
Tukajisaika tukajua leo kuna action. So unajua, leo mama amekaa na sisi tumempsych.
Landa iko tu hivyo.
Ameamua, kwani simlove aje?
And I show love.
Kwani hadi watu huyo wameanza kurealize show love.
Si show love.
Wacha leo ni show love ba. Wacha leo ni show love. Manzi amegrab mzae hapo hivyo. Mzae ameona la rada ni gani, bag yake imechukuliwa briefcase nini nini.
Kutoka kwa mlango.
Mngola. So ja mayouth mayangi lazima kuje zile haki za mzae. Alafu tukapata pia mokoro wako kwa live. Sasa tukajua,
Ai.
leo lazima tuduie ile stuff. Walai.
Hiyo peke yake ndio uliaiona.
So haikuwa hata deadly. Si mzae alianza anajaribu kumguzaguza hivi.
Wewe huoni watoto, huoni watoto.
Tukaanza kujisaika hapa. Anaanza kukaa mkali, usikae mkali, usikae mkali.
Yeah. Furahia.
Furahia.
Wewe huoni watoto wewe.
Tulia, namguza mguza ile tunasaika mama wewe. Akawakilisha akampiga tu kihug.
Leo mtoto alikuwa anaficha hizo vitu.
Akampiga kihug fulani na
Alikuwa hata wanakaa ni kama wafanyi hizo shit. Si ndio?
Sasa unajua hizo sasa ilikuwa inafanya mnachujwa kiasi.
Hadi tunaambia huyu mtu yeye amekuja na ndege usikii.
Mwende msome some. Man, mimi tulitupwa.
Na mkatoa siku mkajipata na katoi kadogo mnaambia daka wewe.
Walai ati yeye aliletwa. Tumkusikia ile ndege ilipita hapa hivi.
Hadi wewe na ufala wako atakwambia best yako tukamtaka amekuja na ndege.
Ati aliletwa jana.
Mbona alikuwa anatufanyia hivyo? Sasa hivi huwezi ambia mtu hiyo ufala.
Unashangaa. Saizi wako on, mtoto ako mdogo na anakuangalia tu anashangaa tu huyu mjamaa ananiambia.
Atakudescribe hadi ushangae, hey, wewe hujui vitu kwani rada?
Hujui kwani wewe ni mtu mkubwa na uko danda. Ataanza kuona different.
Atashangaa, hey, why you saying bana?
Forever, hutaimshow shit.
Unasema nini? Alikuwa
Lakini ni poa tu watu kwa on. Hizo kubeba mtu ufalaki, alafu anaanza kwa falaki. Hizo ni upuzi.
bana, alikuwa anatupicha hizo vitu.
Wewe show msee agrow akijua hizi vitu zinaenda aje, ndio akwe tu uona akimachua. Kumbe alijua hizi vitu kitambo akikuwa akimachua.
Ni the same na ile tulikuwa tunaambiwa ati soma kwa bidii. Kuna hii ati soma utapata madem campus.
Buda, hiyo kitu ni scam bro, nimeingia first year. Bro, sioni putesh. Kwani nikaanza kujiuliza kwani hawa watu kati tena?
Kwani wako wapi? Eh, ati madem watakuwa wanawakatia.
Unajua nilikuwa na ile nimejiambia mimi nataka tu niende hivi nini nipate madem, eh?
Acha tu ni eh. Kwanza kuna mamode fulani mafala wanawachocha ati mtakuwa tu mnakatiwa, mtakuwa mna what the fuck?
Niende kampo nipate huko utatulia tu, hizi vitu mtazipata huko. What the fuck? Niko first year hivi manze. No putesh.
Akuji.
Ikabidi nianze kustrategize mimi nianze hunting bana. Kwenda hivi utaumia. Kukaka hivi, ai umeumia man.
Alafu kulikuwa na hii ati unaambiwa ati soma kwa bidii na tukimaliza shule utapata kazi, utakuwa na pesa, utakuwa tajiri. Kwani hujamaliza shule ukuwe tajiri?
Hizo ni scam bro. Kama una do.
Scam aje? Scam gani? Ilikuwanga unasoma unamaliza shule alafu unakuwa tajiri. Si hata ulikuwa na dreams. Wewe niko sure ulikuwa unadai kuwa pilot.
Mimi nilikuwa yule neurosurgeon. Mimi hata sijui neurosurgeon wanafanyanga nini.
Ati neurosurgeon. Neurosurgeon ni daktari wa kupasuanisha ati brain.
Brain macho kichwa huko. Bro, nikupasonesha nini wewe? Wewe.
Operations.
Si ni operation za chwaki though.
Mimi nilikuwa nadai kuwa lawyer. Though hizo dreams zilipotelea primary, class 8. Nikajua siwezi kuwa lawyer. Though nilikuwa mngori social studies. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanisite. Nikajua hapa
Kuna unajua nini? Kuna mtu alicomment hapo hivyo kwa nini? Kwa aku comment kwa nini exactly alinifuata inbox. Akaniambia kijana, I see, you know, I'm here for you, you know.
mtu wa dress ama mtu wa long.
Ah, mtu alone aje.
Hata mademu malo.
Ndio smart mtu tu ako on ameona tu vya kijana amejituma hapo. Aliniambia, "By the way, like your hair," ndio sasa nimetoa hiyo kofia. So nimekumbuka ai, ako hapa for me na mimi nimevaa kofia.
Nimeficha hair na ndio na Alright.
Ako hi.
Don't dare like me, man. I'm toxic. I'm hazardous.
Uko ka toxic kwa relationship?
Wanasemanga niko toxic. Hadi nashangaa kwani toxic ni good. As in kujua kitu unataka ni toxic.
Wewe mwana alisemanga ulimfanyanga nini ukadha ukafeel?
As in kukuambia mimi sitaki. Toxicity.
Nini huambianga msupa ati wewe hutaki?
Bwana, tuwezi kuwa na wewe na uko na mabeshte wanaume, haiwezi.
Ah.
Ai, maybe kando tu tunafinyana ni sawa. Wewe unaweza trust. Uko na dem best.
Lakini hatufinyani.
Don't
But mimi ni yule naongoja nikaume, akakinipea hivi naweza uma.
ukipata wezi acha, ukipata wezi eh. The same thing bana, tuko naye kwa relationship na unanishow pini ni best yako. Na pini pia anakupimia, si hata kupata umelegea legea ama huku ume nini nini atakuacha. Atapiga hiyo kitu. Mimi sasa huwezi nishow hizo upuzi.
Lakini mimi just tolerate kitu mademu hivi hivi pia.
Hivi hivi ni kusema.
Kitambo pia waanze kuwa bestie, manze wewe nilikukatia ikakataa kuingiana nikakuweka hapo.
What?
Meaning
What?
kati hiyo tuna kati hiyo.
Hakuna kukata.
Tuna kati hiyo.
Umesema dema akikataa kuingia box unakuwa friend zone. Unaingia kwa friend zone hivyo rahisi chu?
Hapana, sasa ndio nakwambia maybe ulikuwa ndio nakwambia maybe ulikuwa kuna something niliona kwako.
Bwana, tuendelee kuongea, tunaongea nini? Bwana, nilikuja hapa na aim ya kukuona uchi and more.
Auongei na yeye. Ah, ukatera kuna mademu uchi.
Wewe sasa unanieka eh?
Ukatera kuna mademu uchi.
Kwani kitu ya kwanza ya main ni nini?
Si future, kubuild future like.
Bro, kitu inakumotivate kuendelea kubongesha huyu demu unajua ni nini? Pudesh. Toa pudesh. Utaendelea kuendelea kubongesha huyu demu.
Lakini huambianga.
Toa pudesh, toa. Toa pudesh.
Lazima ucheze cheze game yako hapa ya uongo tu, lakini game yako ni hiyo.
Ya uongo azi. Aje.
Story yako na uko hapo for pudesh.
Si hata anajua. Ni venye mademu wataka kusema hiyo kitu, but pia anataka. Wewe demu ashai kumark.
Manze, umeipata ngeo mmemaliza kufinyana naogopa sasa kuongea na yeye.
Kuogopa.
Like sana feel shy kuni.
Eh, mimi sasa tukishamada ndo anakuwa open. Ndio unajua mtu kumbe anaweza weka mguu kwa ukuta.
Unapata maganza. Hujaipata dem mdogo tu unaona unadai kumfunza. Pia uko mdogo, si ati wewe pia ni mkubwa.
Eh, unakumbuka ma DCI, DCI, DCI.
Aya, zi, pia uko mdogo, ako mdogo.
DCI, DCI, DCI ukasema yes.
Mnadai eh?
Ati mnadai kufanya nini?
Si, love. Mambo ya mapenzi tu hapa na pale.
Unajua relationship zangu both zenye tulikuwa wadogo hata tuko tunafika place ya kudinyana. Ile tu kubonga tu. Unienda kwa gademi ya spi nini nini nini. Hivi hapo.
Manze mimi nimeipigwa juu ya jamaa fulani. Unaona jamaa alisema yule ni demu wangu.
Acha ufala.
Na mimi nikaanza kufuatilia nikaona hata watu wabongi. Na yeye ameambia kila msee huyu ni demu wangu. So mtu asisuke.
Basi
Kufuatilia nikauliza yule demu, "Ah, huyu ni boy wako?" Tuko wadogo, sio juzi ni ma relationship za utotoni huko. Ati huyu ni jamaa wako. Akasema ati nani jamaa wangu?
akakataa mbaya.
We wacha hadi kidogo ni report. Nikajua ai hapa hapa usio wake. Unajua dem angekwambia anaenda kuristaki ingekuwa ni story serious. Mimi nikajua yule boy ana so ili nikajua ni story nyingine si so unajua akanishow akaniprove nikajua yule jamaa anatuvako.
Eh, unaambia watu wewe ni dem, wewe ni boy wangu nini nini.
Kumbe yule jamaa ako serious anapenda yule girls hata kama hajaibonga naye anapenda yule dem.
Anadai kwenda kuwekelea kazi.
Mtu asisuke huyo girls. Huyo jamaa alinibitiaje hizi vita za ati after tunamaliza shule hivi utanishow.
Patane mlikuwa na hizo vitu nyinyi kwa barabara.
Utanishow. Alinibiti buda na nilikuwa kanono singerusha mangumi ya quick fast. Alinipiga. Alinipiga kasi ya mori wangu fulani.
Sema ngumi inakuja hivi.
Kuna boys wangu fulani mimi nilikuwa nampeanga mastori. Pia nikiwa mkidi nilikuwa pia ngoja niko na mori wangu fulani. Alikuwa mdeadly. Alikuwa tu boy fulani tu amekoma koma tu amejua jua. Yaani hao walikuwa na watch wanapenda vita vita. Yeye ndiye alinitoa kwa hiyo vita by the way.
Alikuwa ungeuawa.
Kasi huyo yule mzee alikuwa ananiua. Na ni hapa boy unapata ako na mwili mwili kwa game.
Na pia anajua kuvunjana.
Sasa alimark yule msupa mtu asisuke. Sasa kila mtu aka draw line.
Na pia hajaisho huyu msupa.
Na pia hajaisha huyo dem anampenda. Sasa kila mtu ameweka tu boundaries.
Lakini sasa mbona ugatekeep hivyo? Hata sahii kuna watu wako na hiyo tabia.
Bana huyo jamaa alikuwa ananiua bana. Huyo jamaa alikuwa ananiua.
Hata sahii kuna watu wako na hiyo tabia.
Walai. Hiyo stuff bado iko hadi sahi.
Unauliza tu msee. Mpaka saa hizi.
Unapata mtu amekwambia tu yule ni mdosi wake.
Msee utamani pudesh but hajaisho. So the moment pia unamshow, kwani rada yule ni demu gani rada rada.
Sasa anawadanganya.
Jamaa ana gatekeep hiyo riba. Ataanza kushow demu ako na ukedi. Ati huyo demu ako na ukedi, huyo demu ako na.
Nimefanyia kitu kama hiyo.
Kumbe jamaa pia kumbe anapanga kuwekelea kazi ni vile hajawekelea kazi.
Manze,
Hiyo si poa. Maboys usiget keep yourself.
kazi imekuwa ngumu, achana nayo.
Kazi yako ikikuwa ngumu, yangu itakuwa nyepesi.
Ati hiyo dem hakuangi hivyo. Ati si fiti, si fresh.
Lakini manzee
Mkuwe open. Alafu dem una show your true intentions.
ushoingi true intentions zako after how long? Na dem.
Sahi.
Tunajuanga, okay, talking stage definitely hauwezi show true intentions.
Kitambo
Unamshow how sweet you are. Unajaribu kumconvince how sweet you are.
intentions unamaanisha nini?
Intentions zako wewe nataka kuoa wewe, nadai nikufinyana na wewe nikuache wewe, nadai kupata na wewe watoto.
Ushaambia dem unataka kuoa.
Sasa hizo ndio intention.
Mshaifika place mnaambiana hadi tawana tuko na watoto ni nini?
Those zile relationship za kitambo. Juu ya siku hizi ukianza kuongea story dem anakuangalia hivi.
Ati hapo ndo uko zile za me me me.
Unasema nini? Anasikia sasa huyu ameshakaa mbuzi huyu. Sasa tunaenda na huyu jamaa anaangalia wewe huwezi kazi kana wewe hata 10 years.
Wewe una prefer,
Na prefer nini?
usikie swali.
I'm chilled.
Una prefer kuraise watoi in marriage
No. Yeah, yo. Na bibi.
ama kila mtu akae tu kivyake tupatanange tukishughulikia watoi?
Mi as much as nakuanga na hizi upuzi zote, mi bana natamani hapo later nikuwe na family like buda, mama, watoto. Kwa serious na huyu mtoi mimi ndio buda hapo hivyo, ananicheki daily akitoka chuo ananicheki hapo hivyo. For real. Kwani unanishuku? Hizi ni upuzi tu, hizi ni upuzi. Mimi ni mtu niko very focused. Kuna mademu wengine hata wanawatch hizi stuff wanashangaa.
Wewe umejiwekea limit ati ile umesema tena fun nifike 28 nikuwe nimeoa nini nini nini. Unaona umejiwekea limit.
Mimi sio limit. Mimi saizi hata nikiingia kwa mstari mistri refu do yanaishi. Do I dead tu, yani niko sure tu hii do itadedi.
Hii maziwa ni refu.
Hii maziwa ni refu. Ah, nimeshaondokea.
Ushaondoka, ushaoa.
Nimesha settle.
Unaotoa wapi dem? Dem mlikuwa
Sasa nikishaanza kurealize, unajua mafuta do inaenda for una realize hii do itaisha, ikujangi mara moja pa. Utarealize after some time do yako tu sasa itaisha. Unacheki? So unaanza kufocus sasa, nitafute hata dem nianze kuvibe. Hapo sasa ninaanza kuwekelekelea makazi. Nimesuka huyu nika unajua ananipendeza na stuff, nimesuka huyu. So una feel brains unaangalia
hapo hujui ufeel unaweza kuwa ni insecurity su dem ananipenda juu ya do.
auonyeshi story ya do wendi huko atiaga amani aga kazi.
Wewe ukienda kukatia dem unaendanga ile flash ama unaendanga ile umepiga slippers zako, vest yako safi na kinyasa hapo.
Ah, mimi naenda tu mavibe. Vile imenipata tu, vile imenipata. Sianzangi kujitengeneza sana. Kitu inanifanyanga nijitengeneze ni kwenda hizi mapati nini. Hujui nani una mitu, kuko ndo na nimeenda nimejiunda tu fiti tu niende ni show out bro, unget.
Wewe ushaiomba luku uende nayo ati outside.
Na naogopanga ugonjwa hizi ni za skin.
Hiyo tu, but ungekuwa una
But high school nakumbuka tulikuwa tunaiba mashati bro.
hiyo ni different.
Kuna time hadi mimi nilikujanga nikaachana kuosha shati naenda natoa kwa kamba.
Hiyo ni different. Hiyo ni different. Hiyo ni different. Vile tu sahii si ni big hivi nikuje nikwambie, Pini leo kuna sijui sherehe fulani nimeitwa, si unisaidie ile toja yako na crazy ati niokole.
Ah, na. Bado. Kitu najua sina na naweza omba ni koti.
Ile ya kwenda ni hata suti naweza
Nisikie saizi ati kuna ki-interview kinanitaka.
koti.
Kuna boys wangu namjuanga yuko anga. So unajua mambo mmemaliza nao chuo, wameanza kuingia kwa hizi vitu za masuti suti. Hauna mboka, umedunga suti imekukaza matako. Unashangaa huyu jamaa rada. Si uvae simple utafute job ndio udunge hizi.
Unajua ndo
Yaani unapata leo ona chini ndio umemwita mchome. Jamaa amepull up na suti na scarf. Unashangaa huyu jamaa nitakuchoma na hizi na pule na ana do, wewe ndio unamchoma.
hadi unashangaa na pull neck najua inawaka.
Acha upuzi.
Mwacha upuzi na kiatu fulani iko.
Vaa simple utanishtua. Amepiga ina shine na reflect juu hapo hivyo.
Mbona uongelee sol?
Hao watu kwa wamejipanga bro. Unajua watu wanapenda ngati ma fashion za masuti suti wa kipulo. Basi wewe wako wananunua za mtumba.
Unajua kitu ndo itwe suti inamaanisha hii kitu kwanza ulienda kwa fundi akapima.
Ni ndio nakwambia hao.
After kupima ukalipia.
Mimi nimekuwa na mamorio.
But hii kitu umebai pale Kibuye kikoti, as long ukapatana nayo tao, ukazipiga pasi.
Lakini si kuna wasanii wa dead. Mimi kuna mamorio wanajua kuunganisha mpaka ikuwe dead. Anaenda Kibuye. Anaenda anapima makoti sana hapa, siku unapewa chance unaweza vaa hadi upate. Kwani size yako kuna msepi yako size yako bro. Unaingiza ingiza unaipata. Unairudisha kejani unaiosha 1 2 3 unaipiga pasi wiki nzima. Yaani mpaka angle zake zinaweza hata kukata na. Yaani ukipitisha hivi inaweza kukata.
Please, but check it.
Unaenda sasa una sample toja unaifinya. Kuna unajua kila msee kuanga na ndifu wake yule mwana anakukatia toja vile unataka ama anakufinyia.
But in most circumstances hizo vitu haziingianangi. Unaonanga tu jamaa uko like
Ndio sana nakwambia inalingana. Au na unasikia tu wako hivi. Wala hawananga hiyo time hata kupiga pasi.
na wanakuanga na confidence.
Ameenda amechukua hiyo koti amevaa na long.
Wanakuanga na confidence hadi unashangaa mtu kwani haoni amevaa aje hivi bana. Koti ya blue long ya red.
Lakini kutembea soko ndio kujua kupiga luku man.
Talking of that, ngoja, talking of that,
Kuna wasee hawaspendingi too much kwa luku, but wakaona luku yao ni kali.
Unajua Unajua demu jua deki yako ndogo only the moment ame test deki ya msee mwingine.
Hizi za kibuyu tu. Sawa, kucomplain deki yako ni ndogo ndo alienda akapata jitu. Ndio sana naongeanga hivyo.
Ama mtu aliachana na wewe alikuwa na mligo dogo kuliko. Ndio maana nasema
Sana najua ile kitu tulikuwa nakula last time.
The same kwa boys. Ukipata na msupa utajuaje ni mtaro? Wewe unajuanga je msee ni mtaro?
Mimi unajua mimi na thank God bana amekuwa ameniweka kwa ai.
Kwa vitu tight tight.
Sio kwa vitu tight tight. Ah, vitu tight tight. Umecheka wazee mpaka niko na mafans. Vitu ziko tight.
Hebu thank God, eh.
Vitu ziko tight yani. Mimi nakwambia bana stories za Pudesh nini?
Mwanaume unajuaga pudesh si tight. Kama hiyo ulikuwa nao previous.
Ilikuwa tight.
Ulijuaje ni tight?
Asi na kumalizia ati kama ilikuwa previously ilikuwa tight, right?
Z.
Eh.
Ina depend sana grip.
Fanya hivi, maliza hiyo story.
Okay.
Oh, na grip. Si ndio sasa maliza hiyo story.
Utajua tu kitu ni mtaro only if umekuwa na ingine tight. But utajua hii kitu ni tight kama umekuwa na mtaro previously. Unanielewa?
Eh, nakuget, nakuget.
Kama ulikuwa na mtaro previously ukaenda kitu tight utajua kumbe kuna kitu tight.
Eh.
But kama ulikuwa kitu tight alafu pata na ingine unaingia ndani ni different. Utajua
Umewekwa kwa relationship, ukakuja kutoka nje hivi ukapata kitu tight. Ukakuja kushangaa hii ni nini nimekuwa nikikula home. Na ulijuaje hiyo story?
Ati kujua?
Ati lazima ukiwa na kitu ya mtaro uende nje ikuwe tight, utajua.
Bro, si vitu mimi ni expert unanipata.
Oh, ni normal, ni common sense tu.
Ni venye mwili inakaa sweet 16 but akili hapa iko ya mtu wa 19 ile 1982, huyo alizaliwa 1982, akili ni ya
Zizi, mimi nikwambia mimi ni watu wa 4. Mimi ni watu wa 4 hapa hivyo.
BC 204 BC
204 na ni kidogo ilikuwa 205 juu ni December.
before Christ.
204. Kuna ujinga.
For real.
Eh.
Hizo vitu mimi hujua hivyo from sasa hizo nini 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 nini. So kitu tulikuwa tunaongelea toxicity. Wewe ushaambiwa uko toxic.
But nilikuwa na feel tu anatengeneza tu.
Na mwanaume utajuaje dem ni toxic?
Eh, hujapata hao mangeuswa wanataka wako mavurugu tu.
Vurugu ni nini? Ndio ya kuvuruga na mechi.
Unaweza kuwa mnatembea in public uone tu hata dem ameanza kuslap.
Eh? Mbona unanislap?
Eh, sasa nakwambia vitu kama hizo.
Kwani tunaongelea nini hadi unanislap?
Wewe ni mtoxic bana. Wewe ni mtu unaweza hata uwa msee.
Ingine.
Sema unajua kuna hizi, unajua utajua dem ni mtoxic time mnaanza ku handle serious issues pamoja. Eh? Utakaa chini hivi na yeye manzee ni serious issues manzee, yeye anataka kuleta mawao manini ama Adai kubali.
Hataki kukubali makosa yake.
Hapo sasa unajua naishi na mtu mwenye.
Ama amekosa but bado anakupea pudesha, hataki muongelee ile makosa. Time tu unataja ile makosa anatoa nguo. Na wewe juu ni fala. Kitu ina
Mimi haiko kwa relationship fulani.
unasema hey,
Bana nimeangalia tu hivi juu chini yenyewe tu kwa solve cases at straight sasa nani hii ni ujinga ndio ilifanya hata hiyo relationship haikuwa poa.
hiyo umekosa tusirudie. Eh.
Juu ni kesi ingekuwa sana ange chill cool kidogo wewe.
Anguka strip haiko nini?
Anaenda na chill chill hivi after some time, after amejipea days.
Ah,
Unajua nimejam sema nimejam Monday. Monday si pia hata amerusha mdomo pia yeye set amezua, lakini ameona mimi huyu jamaa amezua mbaya nikataki hii relationship iendelee cheke.
sasa nipiga bare. Eh.
Sana zidi. Tuesday anakaa anajua huyu jamaa hata nikaa ameanza kusahau sahau hii story. Wednesday anakuja mausiku bro.
Anakuua mbaya.
Kwanza amekuja hapo manzi amepiga luko. Unajua alikuwa ananijua pia mimi napenda vitu poa na alikuwa pia dem poa. Okay. Sasa akiendelea kujitengeneza alikuwa anakaa oh na amevaa luko.
Huwezi resist.
Siwezi resist. Alafu anapata alikuwa anajua time zangu akiona niki 420 anajua haka saizi kako hai.
Kako kejani kanakufa na mihadarati.
So kana pull up hivi. Manze, mi nani? Tumeanza hiyo ni nini kwa nini, tulia. Sitaki kuongelea leo.
Okay.
Lakini ni hivyo manze.
Hiyo ni part of toxicity.